Karibu tena ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii kuna topic mpya inaitwa Triple I Code. Triple I Code ni kitu gani? Basi naomba usikilize kipindi chetu mwanzo hadi mwisho kutoka kwa mwalimu wetu, mtaalamu wetu. Karibu.
Habari ya mchana wapendwa watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Naitwa Captain Konsi Mgawe kwa majina, na ni wakati mwingine tena tunakutana katika somo letu la leo ambalo tunasema ni Triple I Code. Triple I Code maana yake III Code. Tafsiri yake ni IMO Instruments Implementation. IMO Instruments Implementation. Lakini darasa lililopita tulikuwa tuna masuala ya kama ku capitalize kidogo, tulikuwa tuna masuala ya search and rescue, especially mass rescue operation. Tukataja mambo mengi, lakini labda tunikazie kidogo kwenye tulitaja way forward. Hapo ndo nikazie tu kidogo kwenye way forward, kwa sababu ndo penye muhimu. Kuna kama vitu viwili hivi, it was an oversight. Kulikuwa kuna issue ya accident investigation code au tunaita casualty investigation code au accident investigation code, na kulikuwa kuna issue ya establishment ya Coast Guard katika ile way forward, kwamba katika kukabiliana na maswala kama haya ya maafa, hivi vitu viwili tukiwa na accident investigation code, maana yake hii ije izae regulations za accident investigation ambayo kutokana na hiyo pia itazaa Marine Accident Investigation Board au Investigation Bureau, ambayo hiki sasa ni chombo ambacho kitakuwa kina wataalamu wa kuweza kuinvestigate hizi marine accident ambao wamebobea, mtu ambaye anaweza ka differentiate GM ya general manager na GM ya melini ambayo metacentric height, mtu ambaye anaweza ka differentiate heel ya kisigino na heel ya meli kulala kutokana na mawimbi, mtu ambaye anaweza ka differentiate list ya kulala kwa meli kutokana na mzigo na list ya orodha na kadhalika na vitu kama. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana, kwa sababu hii Coast Guard si tu kwenye search and rescue, lakini kwenye masuala ya security Coast Guard wanafanya masuala ya kuprevent pollution wanasimamia na mengine mengi. Kwa hiyo katika ile way forward, haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kwamba serikali sasa ifikirie establishment ya Coast Guard, na inaweza ikai annex kwa TASAC kwa sababu ni taasisi ambayo ina uwezo, basi waka procure boat kadhaa wakaendelea na mambo mengine. Hii ilikuwa ni highlight ya somo lililopita. Sasa somo letu la leo Triple I Code. Triple I Code maana yake ni IMO Instruments Implementation. Lakini unaweza ukaiita kwa namna unavyotaka. Unaweza ukasema unasema IMO Instrument Implementation au unaweza ukasema implementation of IMO instruments. Kiingereza unaweza kuanza vyovyote. Kwa hiyo tunasema IMO Instruments Implementation. IMO Instruments Implementation Code. Kipindi cha nyuma kuanzia mwaka 2006 mpaka 2012 palikuwa pana kitu kinaitwa VIMSAS. Huu ukaguzi wa voluntary. Ilikuwa ni voluntary IMO Member State Audit Scheme. Siku hizi kuna IMSAS. Sasa kipindi kile kulikuwa kuna voluntary V kuanzia 2006 mpaka 2012, lakini utekelezaji wa hizo instruments, hizo IMO instruments, ile implementation yake ilikuwa bado kuna nchi nyingi zikawa ziko sluggish, nchi nyingi zikawa ziko kama slow. Kwa hiyo ilipofika tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2013, sasa IMO ndio ikaja na hiyo Triple I code hiyo kuandaa watu na IMSAS. Ikaja na hiyo IMO Instruments Implementation Code, ambayo sasa hii code ina parts 4. Hii code ina part 4. Ina 4 parts ambazo ina part ya kwanza tunaita inazungumzia common areas. Common areas. Lakini hizi common areas why? Ukisema IMO instrumentation, IMO instruments implementation unazungumzia katika sehemu tatu katika nchi. Nchi ina flag state, nchi ina coastal state na nchi ina port state. Sasa hizo tatu tulizozitaja ambazo ndio zina form maritime administration ya nchi ndio zinazotakiwa kuimplement hizi instruments ambazo tutazitaja. Tulishakuwa tukizitaja tangu nyuma na sasa tutazitaja tena kama SOLAS, MARPO, STCW, zote hizo instruments. Kwa hiyo sasa ukisema common areas, maana yake haya yanayotajwa hapa yanahusu zile tatu zote. Yatahusu flag state, yatahusu Coastal state, yatahusu na port state. Hiyo ilikuwa ni part ya kwanza, lakini part ya pili inahusu flag state. Flag state. Halafu part ya tatu inahusu coastal state na part ya nne inahusu port state. Lakini tukisema IMO tunakusudia nini? Maana mtu mwingine asikia tu IMO. IMO ni International Maritime Organization. Hii ilianzishwa mwaka 1948 na Tanzania ilikuwa mwanachama mwaka 1974 mwezi wa Oktoba. Ndio Tanzania ilijoin kwenye IMO. Sababu ya IMO ni kusimamia masuala ya safety na kuprevent pollution ili kufanya ile international shipping iwe salama. Yenyewe inatengeneza katika function zake, inaweka ile tunaita regulatory framework. Regulatory framework ambayo ya kufanya hizi shughuli za shipping ziende vizuri, ziwe salama, iwe effective, lakini kuwe kuna compliance ya kutekeleza hayo mikataba ya kimataifa. Ndio kazi ya IMO. Lakini sasa hii ni part ya ile IMO yenyewe ni part ya agency za UN, United Nations. United Nations ina agency nyingi, ina FAO, ina WHO, ina nini, lakini moja nyingine ni hii IMO. Kwa hiyo ilianzishwa mwaka huu, lakini what was the reason? Kwa nini wali establish? Lakini ni kutokana na matukio ambayo yalikuwa yakitokea nyuma. Maana yake hapakuwa na international standards, ilikuwa kila nchi ina mambo yake. Sasa kutokana na kutaka sasa kutokana na masuala yaliyotokea kama ya Titanic mwaka 1912 na matukio mengine mengine, wakataka ku harmonize, tuwe na mfumo ambao kwa kuna chombo ambacho kicontrol haya masuala yote ya usalama globally. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuanzishwa kwake IMO, na Tanzania ilijiunga tangu mwaka 1974. Ina maana tangu mwaka huo Tanzania ni party to hizo conventions ambazo IMO ilikuwa inazitoa. Japokuwa sometimes kama tulivyozungumza kipindi cha nyuma kunatokea wakati mwingine ucheleweshaji wa ratification ya hizo, lakini hii Triple I code imekuja maana yake kwa hasten hivyo vitu. Kuona kwamba hivi vitu vinafanyika katika uharaka na katika kuleta ile kusudio hasa lililokusudiwa. Sasa kwa leo tutadili na ile part 1 ambayo ni ya common areas, ndio tutadili nayo, alafu kipindi kingine tutaendelea na hizo zingine. Kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kufuatilia hii, kwa sababu hii kama tulivyozungumza masuala ya tutaona, unajua kuna taasisi nyingi zinaangukia kwenye hizo tulizotaja, kwenye flag state, port state. Mfano kama TASAC utakuta yenyewe kwa sababu ni maritime administration inaangukia kwenye zote. Kuna majukumu mengine wanafanya, mfano kama masuala ya aids navigation ni ya coastal state, lakini TASAC ndio msimamizi wa yale. TPA anamwakilisha tu TASAC, japokuwa TPA ndio wanavihudumia na nini, lakini anayehojiwa duniani ni TASAC kwa sababu ndio regulator, yuko kwenye coastal state, lakini yeye ni flag state kwa sababu ndio anasajili meli, ndio anafanya kila kitu, lakini pia ni port state, ana carry out port state inspections. Kwa hiyo kuna taasisi zingine inaweza kuangukia kwenye hayo makundi yote matatu. Kuna taasisi nyingine inakuwa iko kwenye kundi moja, either ni port state au ni flag state au ni coastal state. Kwa hiyo aliposema common areas, sasa pale pametajwa yale maeneo ambayo yatagusa katika sehemu zote. Kwa hiyo katika hii part 1 ya part 1 ya Triple I code ambayo heading yake ni common areas, au tuiandikie kwa chini hapa common areas. Hii ina maeneo kama manane hivi. Kwanza ina objective. What was the reason? Kwa nini ilikuwepo hiyo? Kwa nini ilikuwepo hii Triple I code objective? Lakini pili kuna strategy. Strategy. Of course objective tutaelezea objective, lakini objective kuu ni ku enhance masuala ya safety pamoja na ku prevent pollution ili kufanya ile biashara ya kimeli iende vizuri. Lakini strategy inagusa hiki cha juu kwamba ili kuimplement hiyo you need to have an overall strategy. Nchi ziandae overall strategy ya namna gani vitatekeleza hiyo objective. Lakini pia kuna general item number 3, kuna general, tutaona what are the items in general. Lakini kuna scope. Scope sasa inataja coverage. Ukisema scope maana yake unazungumzia neno coverage. Coverage ya hii maana yake you are talking about the IMO instruments, ndio coverage yake. IMO instruments zile ambazo tutataja MARPOL, STCW nini, ndio zinakuwa covered katika scope. Lakini kuna initial action kwenye item number 5, kuna initial actions au initial action whatever. Lakini kuna item number 6 kuhusiana na masuala ya communication, communication of information, communication of information. How do you pass information? Communication of information.
Item number 7, kuna records. Hii records ni hizi vitu ambavyo vinavyofanywa hapa, kama kuna documentary proof lazima zile rekodi ziwe kept kwa ajili sasa, kwa sababu IMO itafanya ile tulitaja pale IMSAS. IMSAS ni IMO Member State Audit Scheme. Kwa hiyo itafanya audit. Kwa hiyo ikifanya audit, audit yoyote huwezi kupasi kwenye audit yoyote, iwe ni ya QMS, iwe ni ya ISM, iwe ni ya nini, bila documentary proof. Audit yoyote utafaulu kwa kuwa na documentary proof. Bas, sasa hizi records ndio inatakiwa ziwepo, na hizo records zenyewe ziweze kuwa legible, ziwe zinasomeka, easily identifiable, lakini readily identifiable, lakini ziweze kuwa pia retrievable, uweze kuziretrieve. Sio unakuwa na records ambazo huwezi ukazi retrieve. Lakini ya mwisho kuna improvements. Siku zote palipo na audit yoyote pana room ya improvement. Improvements. Sasa hizi ndio items ambazo tutazitaja kwa leo. Ndio maana nikasema leo tutadili na kitu kimoja, kwa sababu hizi item humu ndani zina vitu kadhaa katika kuona sasa hii triple I code ina maana gani hasa, what is the objective. Kwa hiyo katika hizi items 8 tulizozitaja, kila moja tujaribu kuielezea in a nutshell ili sasa tuweze kupata picha kamili. Kwa hiyo objective ya triple I code ni ku enhance, tunasema objective yake ni ku enhance maritime safety and pollution prevention. Hiyo ndo prevention katika biashara ya meli kidunia. Lakini una enhance maritime safety and pollution prevention, alafu pia and assist, kwa assist mataifa, states ni mataifa, and assist states to implement IMO instruments effectively. Ndio objective namba 1. Lakini hii objective yenyewe ili iweze kufanikiwa, and we need to have, tunaingia kwenye item number 2. Hiyo objective ni general term tu hii kwamba to enhance maritime safety and pollution prevention and assist states to implement IMO instruments effectively. Maana yake ni kwamba sasa kila taifa lazima lijipange kuzitekeleza zile IMO instruments ambazo tutazitaja. Lakini sasa kwenye item number 2 tulitaja kule ni strategy. Strategy sasa kwamba ili in order to achieve this one, kila state lazima iandae kitu kinachoitwa overall strategy. Na overall strategy ionyeshe how kila IMO instrument ile ina implement vipi. Kama labda ni SOLAS wame implement vipi, na SOLAS ina chapter zake. Chapter kuanzia ya kwanza kwenye mambo ya construction yale mpaka chapter 14. Kwa hiyo kila moja inakuwa implemented vipi na kuna ni taasisi zipi zinahusika katika kuimplement kitu gani. Kwa hiyo na wao wakija kutokana na ile overall strategy, na hii overall strategy ndio maana tunaona pale kwenye item number 6 kuna communication of information. Hizo information, hiyo strategy inabidi iwe communicated to other parties, kwa IMO wenyewe na zile taasisi zingine husika. Kwa hiyo item number 2 tunasema ni strategy. So in order to meet the above objective, a state is recommended to, kwenye hiyo sasa ya strategy yenyewe, kwenye strategy to meet this unatakiwa ufanye nini? Nchi ifanye nini? Moja, prepare au establish, develop, lugha nyepesi, develop, siko na ia, develop overall strategy on how to implement IMO instruments, how to implement IMO instruments. Niweke double I hapa, IMO instruments, how to implement. Lazima you need to have an overall, you develop overall strategy on how to implement or how to give full and complete effect to the IMO instruments. Kwa hiyo hii strategy ukiandaa, you have to pass it to some other organizations kwa ajili ya common understanding. As a flag state, na maana hapa kwa zile zote tulizotaja, kwa flag state, kwa coastal state na kwa port state, wote watatu. Hizi zote ukikusanya kwa pamoja ndio state na ndio maritime administration in totality. Lakini pia you have to establish a methodology to monitor.
Hapa you develop an overall strategy on how to implement the IMO instruments as a flag state, as a coastal state, as a port state. But the second thing is you have to establish a methodology. Establish a methodology, njia, weke njia. Methodology to monitor, you have to monitor and assess your implementation of IMO instruments. You have to establish a methodology to monitor and establish IMO and assess IMO instruments implementation. Kwa sababu gani? Kwa kuona namna gani zinaingizwa katika national legislation yako, unaziingiza katika sheria zako za nchi, unafanyaje enactment ya hizo IMO instruments. Kwa hiyo ina maana hapo the whole process ile tunaita ratification process, utuonyeshe, utaje methodology yako, una monitor vipi kujua sasa kweli sasa hivi imekuja MLC, tunayafanyaje? Je, imefikia hatua gani? Nani nani anahusika? Yaani lazima uestablish nani nani anahusika katika vipengele vilivyotajwa kwenye MLC katika kufanya hili jambo liweze kukamilika mpaka likapata baraka kule bungeni, lirudi iwe kama regulation. Nani nani anahusika? Na je, kama fulani na fulani, hiyo ratification process ina snag zipi? Unaziestablish zote, unajua kitoka hapa itaenda hapa, toka u clear the whole process. Kwa hiyo lazima uweke methodology ya kuassess, ya kumonitor na kuassess implementation ya IMO instruments, namna ya kuziingiza katika national legislation, katika sheria zako hizo. Lakini kuna ufanye continuously review the strategy, kwa sababu strategy, it has to be a living document. You cannot have a static document because things are changing. Like previously we didn't have the drones. Hatukuwa na drone mwanzoni. Mfano unapozungumzia security huwezi kutaja drone by that time. But now we have a drone. Wewe utakuwa na askari wako ana misuli katuna, anatembea kifua mbele hivi, anamalizwa na kadrone kenye ukubwa wa kalamu hii. Na misuli yake kamekuja kamevalishwa bastola au kamevalishwa anything. Mtu anakakomandi yuko mbali, anamchukua hapa anamdondosha chini na misuli yake. Unaona? Sasa hivi sio mtu issue ya msuli. Sasa hivi ni issue ya kudigitalize mambo yetu. Ndio maana mkikumbuka kwenye somo la kwanza kabisa tulizungumzia mambo ya digital migration. Kwa hiyo vitu vina continuity, vinazunguka kwamba there is no way you can avoid kudigitika. Kwa hiyo unakuta sasa we have to review the strategy. Hiyo strategy lazima tu review because it's not a strategy, it's not a static document. Tu review ili kuweza kuona kama mahali pana sehemu ya kuweza kuchip in kitu chochote, na tuone namna gani ile tukireview hii strategy ili tuweze kuona ile overall organizational performance. Tunapo review tutaona ile overall organizational performance kwamba sasa okay, taasisi zetu sasa zinakwenda hivi, kama kuna mahali pana legalega tuweze kuona. Kwa hiyo na ndio maana unaona katika ukaguzi wa IMSAS, cha kwanza kabla hata hawajaja kukagua, wanataka wakuone una overall strategy in place, waione overall strategy in place, wanajua sasa wewe uko tayari kwa ajili ya ukaguzi. Kwa this thing has to be established. Of course kwa Tanzania tuliisha establish hii overall strategy, ndio maana tukafanywa ukaguzi wa mara ya kwanza, lakini ule ukaguzi unatakiwa every 7 years, lakini in between miaka 3.5 pale katikati wanakuja kuona zile snags za nyuma walizozikuta umeshazitendea kazi kiasi gani, kama walikuta na findings zozote. Maanake ndani ya miaka 3.5 hata kama ni training ulikuwa na training gap, si mtu kashapelekwa course kahitimu, kama ni sita mtu kashaenda kahitimu na oral kafanya tena oral mbili, atafanya ya class 2 na anafanya ya class 1. Miaka 3.5 ni muda mrefu. After strategy we come to general. That is item strategy kwa number 2, this number 3, general. In general, the states need to promulgate. Kupromulgate ni kule kudisseminate, kunani, zile sheria umeshatengeneza hizo regulations zako, rules na nini, kuzicirculate. Lazima pawe na mfumo, how do you circulate this and how do you pass this information to other parties? Unazicirculate vipi? Ni lazima kama taasisi au kama serikali iweze kuwa ina responsibility ya kupromulgate hizo rules na regulations. Lakini pili, lazima it take measures to reduce, lazima kuwe kuna a way of promulgating the regulations na hizo rules. Lazima as a state we need to have. Lakini the other one, we have to make sure that at any cost we reduce as much as we can Pollution of the marine environment. Hizi mbili ukiziangalia hapo zilivyokaa kwenye hii item yetu ya general, na ndio maana ikatajwa general. Ukisema a way of promulgating the regulations and ina hizo rules kwa ujumla, maana yake ni kwamba sasa hivi ukicheki katika nchi nyingi za third world, nani anayejua kupollute mazingira ya bahari ni kitu kimekatazwa. Wengi wanachukulia bahari ni kitu ambacho takataka zote ziende kule. Mtu kama akichimba mfereji wa choo apeleke kule. Yani ile awareness bado haijafika sana kwa watu. Mtu akinywa maji anatupa chupa kwenye maji. Bado ina maana sasa watu wanatakiwa hizi sheria ziwe promulgated in a way, of course kwenye taasisi zingine za kama mfano IMO kuonyesha sisi tushatunga regulation hii na hii kupitia GICs, tunatoa hizo information, lakini pili kwenye public na kwenye taasisi zingine ambazo ni cross cutting. Sasa unakuta kuna taasisi nyingine inahusiana na maritime issues kwenye ukaguzi wa IMSAS, lakini yenyewe haiko aware na hata mambo mengine yanayoendelea. Hasa ikifika IMSAS ndio mwanze kwenda sasa muwatembelee kuwapa ile awareness, ndio unaanza kumueleza, ndio anaelewa siku hiyo. Siku nyingine unakutaka mambo yanakwenda tu madocument yanakwenda, hii imetoka TASAC bana, kama ni kwa mwanasheria mkuu, hii imetoka TASAC bana, okay peleka. Lakini yeye mwenyewe hasa unakuta wakati mwingine labda hafahamu kile kitu ni kitu gani. So you have to promulgate this information internally ndani ya nchi yako, lakini pia na ku reduce pollution. Unajua imekuwa is a big headache, kwa sababu ndio maana katika zile IMO instruments MARPOL ni mojawapo. Kwa hiyo state yoyote ifanye chochote inachofanya kuweza kureduce masuala ya pollution, lakini pia ku enhance maritime safety, kuona namna yote ku enhance maritime safety na kuzuia kama sio kuondoa kabisa pollution of the marine environment. Hii nimezi condense kidogo, sikutaka kuweka details nyingi, like kupata uweze kupata ile picha kamili kwamba tukisema triple I code maana yake ni implementation of IMO instruments ambayo tumesema ina part nne. Part ya kwanza ni common areas, ndio hizi tunaendelea kuzitaja ambayo tumeshataja. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni objective, ya pili tukataja ni strategy, na sasa tuko kwenye hii ya tatu. Tulisema objective ni kwa enhance maritime safety and pollution prevention and to assist hizo, kusaidia haya mataifa yaweze ku implement IMO instruments. Tukaja tukataja kwenye strategy kwamba we need to have a strategy. Strategy in other way, katika lugha nyingine ni plan. Ukisema strategy maana yake ni plan. Lazima tuwe tuna overall strategy, tuwe tuna plan on how to implement IMO instruments, how to put into our national legislation. Ile process iwe tumeiweka pale. Lakini tunataja ya tatu hii sasa ni general, maana kwamba state kama taifa inatakiwa iwe na njia ya kupromulgate hizo regulations na rules internally within the hizo organizations zilizomo nchini na of course to the IMO, lakini kuna utaratibu very serious kabisa wa kuona how we can reduce if not stop pollution of the marine environment. Sasa tukija kwenye item number 4 ndio hasa core ya hii, kwa sababu ndio hizo IMO instruments zenyewe. Item number 4 hiyo tunasema scope. Scope means coverage. Hii triple I code ina cover nini? Item number 4 we say scope. Coverage of the scope of the triple I code ya kwanza, to make sure that states, mataifa yote yanaweka utaratibu wa kusimamia masuala yafuatayo. Moja, swala la kwanza ni safety of life at sea. Safety of life at sea, which is SOLAS 1974. Lakini pia ni kuona mataifa haya yanasimamia prevention of pollution, which is MARPOL. Prevention of pollution, which is MARPOL. MARPOL 73 as amended on 78. Lakini kuona jinsi gani tunasimamia masuala ya certification, mambo ya tuseme STCW, certification standards of training, certification and watchkeeping for seafarers, STCW 78. Lakini cha nne ni kuona jinsi gani tunasimamia masuala ya collision regulations, hizo COLREGs 1972. Cha tano ni kuona jinsi gani tunasimamia masuala ya load lines 1966, na cha sita ni kuona jinsi gani tunasimamia mambo ya tonnage measurement, tonnage Measurement of ships. Hizi ndio the main IMO instruments ambazo zina hii Triple I code inasimamia. Lakini IMO kama IMO ina support hata zile instruments zingine kama ile tulitaja kipindi kile UN ile UNCLOS. Hii ni UN Convention UNCLOS ya 1982. Lakini pia kuna masuala ya MLC 2006 hii ambayo ni ya ILO, ya shirika la kazi duniani, masuala ya Maritime Labour Convention. IMO in totality inasema, lakini kwenye zile instruments ambazo Triple I code ina kita direct ni hizi, lakini humu ndani hizi zingine zina codes. Mfano kwenye SOLAS kuna ISPS code, kwa hiyo utakuta mambo ya security yatazungumziwa mle. Kuna ISM code, mambo ya safety yatazungumziwa mle. Kwa hiyo kuna zingine humu ndani zina vitu vingine. Kwa mfano kama kwenye STCW hapa kuna masuala ya training, masuala ya ile recognition of certificates, yani taifa lingine kutambua ile regulation 8 STCW, regulation 10 ya STCW ya mtu mwingine kutambua cheti cha mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta humu ndani vimo vitoto vitoto vingine vingi. Kwa hiyo Triple I code hasa ni haya. Lakini sasa katika haya chini hapa tutaelezea areas ambazo ziko covered. Wanapoangalia kwenye haya wanaangalia maeneo gani? Humu ndani kwa SOLAS ndio inazaa vitu vingi sana humu. Masuala ya dangerous goods yamo humu. Masuala ya VGM, ile verification of gross mass. Unajua previously walikuwa meli nyingi sana za containers zilikuwa zina capsize. Na nyingi zina capsize kwa sababu ya stability problems. Wakafukuzwa machief officer, wakafanyaje. Lakini kumekuwa kuna cheating. Mimi mwenyewe in person nimeshaiona hiyo cheating tukiwa kwa kazi kwenye meli za container. Ukiangalia kwenye manifest wamedeclare container ina tani 25. Lakini ile crane, kuna crane zingine zina kipimio. Ikiinua tena unaona kabisa inapata shida, na akishailift hivi crane operator anakuambia mzee, hii ina 40 tons. Sasa imagine wewe umeambiwa 25 tons la kitu kina tani 40. Sasa katika proper loading maana yake zile heaviest zikae chini, nyepesi zikae juu. Kwa hiyo ikija container nyingine kama ina tani 28, wewe utaiweka chini kwa kujua hii ina 25. Unaona? Kumbe hii 28 ndio nyepesi kuliko ni hii. Sasa ukakuta hizo 40 40 zimejaa huko juu, chini huko na 22, 20 ngapi, 20 ngapi. At the end of the day inakuwa top heavy. Sasa na kama tunavyozungumza siku zote, ukichukua meli yako hapa ni K, hapa ni G na hapa ni M. Tendency ya center of gravity, it moves towards added cargo. Ukiongeza mzigo itakwenda kule, or away from removed cargo. If you remove cargo, it will go opposite or parallel to the shifted cargo. So kama wanazidi kuweka vitu heavy huko juu, maana this G will keep on moving moving mpaka ikafikia hapa, G na M zikawa sawa huko kwenye neutral stability, na unavyoendelea, na hata kama meli yako ita sail with this kind of GM, ukitumia consumables huku chini, una fresh water, una fuel oil na kadhalika, hii G itapanda, G above M, and then you have the capsizing moment. Kwa hiyo ina maana automatically hii meli yako ita capsize kwa hali yote. Kwa hiyo waka introduce kwenye chapter 6 hiyo ya SOLAS hiyo VGM, verification of gross mass, angalau kupunguza hayo matatizo kwamba, lakini bado sasa hivi tatizo lingine limehamia sasa, meli nyingi sana zinalipuka. Kuna undeclared dangerous goods na misdeclared dangerous goods. Undeclared maana yake hakutaja kabisa kama ana dangerous cargo, lakini misdeclared unaweza kukuta kitu ni class 1 explosive, yeye akakitem kama labda class 2 au class nyingine, ambayo sasa zile handling characteristics zake ziko tofauti. Maana yake hiki kuna kitu kingine, mfano kama potassium powder. Mtu kaingia na potassium powder machoni, huwezi kumwagia maji kwa sababu potassium ina react vigorously na maji, yale macho yatatoboa kabisa. Kwa sababu wengi wamezoea mtu nini kitu bwana mtia maji haraka haraka, lakini kwa potassium is the other way. Kwa hiyo unakuta sasa mtu akideclare tofauti hiki kitu kumbe ni potassium powder, yeye kataja kitu kingine, na mtu kikamwingia machoni, huyu akamtia maji ndio anampofua yale macho kabisa, wakati kumbe angetiwa solution nyingine kwa sababu ya kuwa misdeclared. Lakini kuna ile nyingine undeclared. Unakuta sasa meli nyingi sana unaona zinalipuka baharini za container nyingi, meli imeshika moto, container zimelipuka, zimefanyaje? Kwa sababu ile handling, ule mzigo labda haukutakiwa kuwekwa at so much temperatures, kwa sababu wale walio declare hawakudeclare vizuri. Kwa hiyo yule sasa, kwa hiyo hata kwenye material safety data sheet maana umedeclare tofauti, kwa hiyo hata precaution utaweka tofauti. At the end of the day wanaenda meli nzima inapotea kwa sababu ita explode the whole thing. Sasa ukizungumzia Triple I code umetaja hizi ndio, tukisema IMO instruments ndio hizi.
Hizi six instruments hizi. Sasa kuna hivi vingine vya kuendelea ku cement usalama na well-being ya mabaharia wetu. Sasa katika hii scope tumetaja ni hivi, lakini what are the areas covered na hivi vitu? Kwamba hii Triple I code ina insist kwenye vitu gani kuhusiana na implementation ya hivi, tutavilist hapo kwa ajili ya common understanding tuweze kupata hasa nini kilichokusudiwa. Kwa hiyo ukaguzi huu unafanywa kuna timu ambazo kikosi ambacho IMO huwa inaunda na kile kikosi kinakuwa kina team leader, wanatoka mataifa tofauti tofauti. Alafu sasa wanapokuja wakute na hiyo strategy ipo, overall strategy kwamba nyinyi mnatekelezaje vile nini, lakini na nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya mock audit kama mtihani ule wanasema wa mock, na nyinyi mkafanya mock audit kujiassess nyinyi wenyewe kwanza, kama mkatumia hata mnaweza mka outsource mkamwita mtu kutoka nje akaja akafanyeni ile mock audit, akaangalia, atakwambieni eneo hili hamjakaa sawa, eneo hili hamjakaa sawa, eneo hili hamjakaa sawa, fanyeni kifanyeni, mkafanya yale kabla ya wale wenyewe auditors kuja. Kwa hiyo wakija wanakuta at least mnakana, hawezi kukosa findings. Kuna vitu vingine utavikuta, mfano kama labda ule muda ukawa sio wa kutosha, hamkuwa na simulators for example. Huwezi kuiprocure simulators siku mbili tatu tu, it needs budget na arrangement. Au mlikuwa na simulator lakini mbovu, ndio mmeombea fungu na halijatoka, wale wakija watakuta hiyo issue. Kwa hiyo wanaweza kukuta hizo findings, lakini mnapokuwa na ile mock audit inawaandaa na mnajua nani atakaa hojiwe na vitu gani. Kwa hiyo mnakuta wana cover mambo mengi mpaka masuala ya hydrography. Hizi chati zenu, hizi information kama notice to mariners na nini zinatoka tokaje, mnafanyaje, aids to navigation, vyote vinakuwa covered. Wana item to item wanaviangalia. Kwa hiyo we have some areas covered katika hii scope. Kwanza, development of policies, rules and regulations. Tunasema areas covered. Areas covered kwenye kuona kwenye zile instrument tulizozitaja implementation yake, wanaangalia nini? Wanaangalia development of policies, regulations, rules na mambo mengine, yani masuala ya kisheria sheria wanayaangalia kwamba jinsi gani, pamoja na administrative procedures for implementation of, wanaangalia pia administrative procedures of hizo IMO instrument implementation wanaangalia, na ndio maana nikasema tulivyozungumzia pale kwenye records, tukasema pale wanataka wana documentary proof, lazima pale documentary proof waone kabisa, wa prove kwamba you are actually following this. Kwa hiyo it's a kind of QMS kuona zile administrative procedures, lazima pale pana procedures fulani, kwamba suppose certification procedures, nyinyi mnatoa vyeti kama labda kama DMI ina train alafu TASAC anatoa vyeti. What are the procedures? Je, mtu awe ili akapewe cheti na TASAC anatakiwa awe na nini? Alafu wanaangalia hiyo. Kama amesema lazima awe na statement of success, a valid statement of success. Then wanakwenda wanaangalia, wanaweza kufanya random sampling kwa sababu si watu wanakuwa wana faili zao. Alafu akachukua Mwakibuja aliomba COC. Procedures nini? Awe kafaulu oral, aweke statement, aweke vyeti hivi, awe na vyeti hivi hapa, awe hivi hivi hivi, awe na sea time ya hivi. Sasa wanaviangalia vile vyote vimemeet, wanaweka kando. Kwa hiyo wakiona zile administrative procedures ziko sawa, lakini wanaangalia development ya policy, na ndio maana katika ku establish maritime, tunaita maritime transport, National Maritime Transport Policy, IMO huwa wana technical support, wana support kwenye hilo. Kwa hiyo na wanatoa mpaka semina ya siku 3 kwa wale watengenezaji, waandaaji wa hiyo semina, wa hiyo nani, hiyo policy. Kwa hiyo wataangalia mna develop vipi, lakini kabla ya policy tulisema lazima watakiwa uwe na strategy. Kuacha overall strategy tuizungumza, uwe na strategy ya implementation ya hiyo policy. Lakini hizi regulations zenu mnazifanyaje? Mkishaziandaa zinaenda wapi, zinafika wapi, zinapata baraka za nani mpaka kuanza kutumika? Hicho ni kitu pia ambacho wanaangalia. Kwa hiyo sasa kama nyinyi mnajipanga kwa audit, then these are the items. Kwamba tunapokuja kuauditiwa lazima waangalie hivi vitu hivi. Sasa mnajipanga na katika taasisi zote ambazo zitakuwa audited. Lakini wanaangalia pia jurisdiction. Tukisema jurisdiction maana yake Jurisdiction maana yake ni ule utaratibu wa kisheria, nani anafanya kitu gani. Mfano hapa jurisdiction ya flag state, ya coastal state na ya port state. Ule utaratibu wa kisheria wa kufanya mambo fulani ndio masuala ya jurisdiction. Kusema jurisdiction ni masuala ya kisheria. Nani ana mfano zile jurisdictional rights, mfano kama taifa jurisdiction right yake kwa flag state to have ships flying its flag. Hiyo ni jurisdiction right yetu, haki yetu kisheria. Kwa hiyo hiyo jurisdiction imekaa kaaje katika flag state, coastal na port state, wataangalia na waone iko effective. Kwa kuna documentary proof ya hivyo vitu vinavyofanyika kweli viko. Lakini pia utaangalia organization and authority. Organization and authority ni vitu ambavyo wataviangalia kwamba how organized you are, mamlaka zipi zinahusika na nini, na je hii power wana exercise. Mfano mtu amefanya kosa, chombo kimefanya kosa fulani, linatakiwa kiwe fined. Hayo mamlaka kweli yapo au ni ceremonial tu, yametajwa tu lakini hayaumi meno. Kwa hiyo those are the things. Lakini kuna legislation and regulations, more or less like this one, legislations, masuala ya sheria za ndani, and regs kama tulivyozungumza pale mwanzo, regulations ni miongoni mwa vitu wanavyoviangalia. Lakini pia kuna swala la promulgation of applicable instruments kama tulivyozungumza mwanzo, unazi circulate vipi? Promulgation of applicable instruments. Una promulgate, una disseminate vipi, unazicirculate vipi? Lakini pia wanaangalia selection of ROs, our recognized organization, ndio tunaita ROs. Kama ROs, it can be a classification society, inaweza kuwa ni hizi kampuni za surveys nini, watu wanaingia katika ROs, wale ambao wanaweza wakafanya kazi on behalf of the flag, au wanaitwa ROs. How do you select them? Wawe na sifa gani? Mnawakagua nini? Lakini pia wanaangalia control, surveys, inspections. Wanaangalia controls, how do you control surveys, inspections, vyote wanataka waone documentary proof. Audits, kama masuala ya verification, yote wataangalia haya. Mambo ya certification kama tulivyozungumza, wataangalia haya. Kama mnafanya namna hiyo, wataangalia ili kuweza kujiridhisha kwamba you are actually complying. Lakini kuna accident investigation and reports pia wataangalia accident investigation and reports. Unajua, mara nyingi tunasema accident reports sio classified documents kama ambavyo baadhi ya taasisi zimekuwa zikifanya. Kwenye maritime accident reports inabidi ikishakamilika baada ya uchunguzi, lazima ile report iwe circulated. Why circulated? Inakuwa circulated because to data recurrence. Ukichunguza mfano matukio mengi yale yaliyotokea kwenye zile ajali ambazo zimetokea, mfano hapa Tanzania, ukiangalia more or less kwa wale mashuhuda, kwa sababu ripoti hatujawahi kuziona, lakini kwa wale mashuhuda wanavyozungumza kuanzia MV Bukoba, wale mashuhuda walikuwa wakizungumza, ukija Spice Islander, ukija Scared, ukija unakuta unaona lugha inafanana fanana kama loss of stability. Lugha inafanana fanana kwa kitaalamu, unaona kwamba kutokana na hiki wanachokisema hawa watu walikuwa wakienda huku, meli inaenda hivi, unajua hii meli iko na negative GM. Kwa sisi wataalamu tunajua hivyo kwamba otherwise weight ya mtu haiwezi kutembea hivi meli ikaroll kwa weight ya mtu, never ever. Ila meli inapokuwa kwenye negative stability, maana yake hata ukichukua tu waste bin ile ukitupia upande ule, unaona meli itaenda hivi. Unaona? Ukiangalia unaona bado yanafanana. Lakini sasa inapotoka mfano proper report na ikawa circulated, ikasomwa, ikawekwa kama ni maktaba, kama kwenye mtandao, kwenye nini, kwa sababu kwenye GICS kuna kitu tunaita GICS. GICS hii tunaita ni Global Integrated Shipping Information System, GICS. Hiyo miongoni mwa requirement zake hivi unaviweka hizo regulation ulizo ratify navyo unaziweka, maana yake kwa kuna lesson learned, watu wajifunze. Sasa ukiangalia matukio yote haya yana, ukiangalia MV Nyerere nayo wa mashuhuda walizungumza hivyo hivyo, Wakati nakuja hivi watu wakakimbilia huku, ikalalia huku, wakakimbilia huku, kwa unakuta sasa mtu anajifunzaje ile ripoti isiposomwa? Ndio inatakiwa isomwe, watu wajifunze, wasema ah, na yeye siku nyingine akiwa chief mate hawezi kukubali kwa sababu sasa hiyo hapana, waliwahi kuweka hivi ikatokea hiki kwenye hivi. Unaona? Lakini pia inaleta nini? Kama tukio lile linatokea recurrence ya hiyo tatizo, then mnashuka chini zaidi. How do we conduct our orals? Hizi product zetu wanahojiwa maswali ya stability au ni rule of the road la kisha claim mtu kapata class 2 yake? Wanahojiwa mambo ya stability. Unakuta kuna gap kwenye stability kwenye training, ndio maana matukio yanatokea yanayofanana kwa sababu wale watu labda kuna gap fulani ya knowledge kwenye upande wa ufundishwaji wa stability. Sasa ukipotoa ile ripoti chuoni watafanya adjustment fulani, hata maofisa ambao wako makazini na wenyewe wanao watasoma sema ah, kumbe hiki ni pekee. Kwa hiyo na wao watakuwa alert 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 alert. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo sasa hizi accident na hizi reports, accident investigation na reports, lakini hizi tunarudi kwenye ile item tulitaja kule ya mwisho kwenye tulio wind up leo, tunazungumzia tu tuna Marine Accident Investigation Bureau, lakini hii iwe na wataalam ambao nimesema waweze kudifferentiate between GM ya general manager na GM ya metacentric height. Unaona ballast ya mawe, kwa sababu katika civil engineering ballast ni mawe. Kama unaona relini, reli sio wanaikaga yale mawe, ile inaitwa ballast. Same spelling, lakini ballast kwetu sisi ni maji ya kuibalance meli. Sasa awe mtu ambaye he can differentiate between ballast ya mawe ya reli na ballast yale maji tunaweka, GM ya general manager na GM ya metacentric height, CPA ya closest point of approach na CPA ya certified public accountant. Kwa sababu unaweza kuzungumzia kwenye ripoti, mara nyingi wanaandika technical jargons. Yule anasoma anaona CPA, the CPA was labda collision ya meli zimegongana. Meli zimegongana and the CPA was labda 0.2 nautical miles. Yeye anaweza kuuliza, ah, sasa huyu mhasibu alikuwa anatafuta nini hapa? Anaona ile CPA ni ya mhasibu. Lakini CPA tunazungumzia ni closest point of approach. Tukija kwa mambo ya search and rescue tunazungumzia DP, datum position. Yeye atasema deputy principal. Unaona? Lakini tuna DP ya dynamic position. Lakini sisi inavyotajwa tu pale kweli, kama unajua mimi hapa saizi nasoma ripoti ya search and rescue. Ukiona tu DP wewe umejua ni datum position. Hauwezi ukafikiria DP ya chombo dynamic position, hauwezi. Lakini ikiwa inazungumziwa DP ya chombo kwa sisi ukisoma tu unajua DP inayozungumziwa ni dynamic position ya chombo. Sasa kukosekana kitu hiki Maritime Accident Investigation Board au Investigation Bureau, hii ni changamoto kwa sababu unakuta hata zikiundwa tume mara nyingi unasoma yale majina unaona nyingi ni political figures. Anaweza kaingizwa mtaalamu mmoja ambaye ni very inferior, yani hata kuwa sasa mtu ameingizwa mkubwa fulani wa taasisi fulani labda ya chombo cha ulinzi na usalama, huyu mtu si anakuwa overwhelmed tu, ndio amejaa kule wakubwa, yeye ndio kachomekwa mtu mmoja tu mle. Sasa mpaka awe bold faced kweli, lakini otherwise kwa mtu mwingine ataogopa, hivi nasema nini mbele ya huyu, nasema nini mbele ya jaji, si nani, nasema nini, atakuwa inferior. Kwa hiyo akitaka kuzungumza wale, hasa inatoka ripoti ya 10,000 pages, lakini technical report haizidi 74 pages. A really technical report haizidi 74 pages standard sana. Ukienda page 100 basi wewe ni mzuri sana kuandika, kwa sababu ina hizo technical jargons na ina hit to the point straight away, sio kama ile aliyoandika Hans Blix ya peji 10,000 kule Iraq. Sasa hizo za namna hiyo, hata yule unayempelekea kusoma volume liko hivi, atasoma kweli aelewe ni kitu gani unataka. It has to be concise, yani mtu aisome ai. Lakini sasa kama mtu haelewi, ndio ataanza kutafuta tafuta maneno yale kujaza, kuitunisha, na yale maneno yote ni stories tu, lakini what was the probable cause of the accident huwezi kuiona, kwa sababu kama hujaweka wale wataalamu katika hilo eneo, na hili eneo ni very serious kwa sababu kuna hata tulivyosoma kwenye masuala ya search and rescue nilizungumzia post incident au post accident analysis, kwamba ili muweze kuachieve, mnaenda kufanya search and rescue, muweze kufanya search and rescue nzuri, you need to have a post accident analysis. Kama kuna accident kama ile ilitokea, walifanyaje kwenye rescue yao na nini. Nyinyi sasa kwenu mnafanya zile adjustment, mnakuta sasa mnatoka na kitu kizuri. Kwa hiyo na hapa utakuta imetokea ile wataalamu hawajawekwa, wamewekwa political figures. At the end of the day wanatoa 10,000 pages cha kueleweka mle, cha kukitafuta sana, badala ya kuhit to the point straight. Matokeo yake kutakuwa kuna recurrence ya matukio ya namna ile with the same cause bila kuwa na improvement. Kwa hiyo ni kitu very sensitive, ni muhimu, naona ndio maana hata na wao wakakitaja kwenye hiyo triple I code, accident investigation and reports. Na hizi reports zinakuwa ziwe uploaded kwenye GISS ambayo ni Global Integrated Shipping Information System. Kwa haya ni mambo ya msingi kwa maofisa, kwa wahusika.
Kwa serikali, kwa taasisi zote ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza zikawa zina play role fulani katika implementation ya IMO instruments. Haya mambo waweze kuyaona. Tujaribu kuwa tunaboresha kila tunapopata labda elimu kama hizi. Lakini kuna reports to IMO. Ile ilikuwa ni accident reports and report, accident investigation and reports. Lakini sasa kuna reports to IMO and other administration. Kuna reports ni katika zile covered area, reports to IMO and other administration. Hii ndio unatumia hiyo system ya GICC ambayo ni Global Integrated Shipping Information System. Ndani ya hii GICC inataja nani DDG wa TASAC, inataja DG wa TPA inamtaja, inataja nani ni Port State ya wanaita PFSO au Port Facility Security Officers, inataja mpaka, yani just mention it, kila kinachohusiana mkuu wa chuo ni nani, it mentions everything. Sasa hii msipokuwa mna update, mnaweza mkakuta anatajwa mkurugenzi mkuu wa TPA, labda ukuta anatajwa Luhigo. Sasa Luhigo alitoka miaka gani? Maana tangu kutoka Luhigo akaingia Mgawe, si akaingia Kipande, si akaingia nani, mpaka leo hiyo umeshapita ma DG 6, bado unamtaja Luhigo. It's an example. Yaani kama msipo update, wenyewe watakuwa wanajua bado ni Luhigo na contact zake zinakuwemo. Sasa wanapiga simu apokee, wanaona mtu anadharau, kumbe mtu alisha quit. Na wakati mwingine hata namba alishabadilisha au mwingine alishafariki. Unaweza kukuta DIMSA inamtaja Ole na Ole alishafariki, au inamtaja Wariana naye alishafariki. Kwa hiyo it's very important msipokuwa na, ndio maana inataka overall strategy. Kwenye overall strategy including GICS information mnazitaja, how do you promulgate hizo information to the GICS system? Mnaona? Kwa hiyo bila kuwa na hiyo strategy, overall strategy, yani plan, utakuwa unafanya haphazardly. Yani umefanya mara hili, mara hili, mara umekumbuka hili unafanya, umesahau hili, mara umekumbuka kesho hivyo. Lakini when you have a plan, you have a system, wewe ni kazi yako ni kufuatisha hiyo system inakwambia kitu gani. Sasa hapo utakuta mnaweza tukaenda vizuri. Hiyo ilikuwa ni kuhusu item number 4 kuhusiana na scope. Kwa hiyo ambayo kidogo imekuwa exhaustive kwa sababu ina cover zile IMO instruments. Sasa item number 5 tusema ni initial action. Kwa kwenye scope hapa tumejaribu kuya condense sana kwa sababu pale kila item ukitaja ISTC, STCW ina cover vitu gani, kama ni SOLAS ina cover nini, utakuta kidogo itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo tumevitaja hapa tulivyovitaja, lakini muhimu zaidi ilikuwa ni kuhusu kwamba kwenye instrument tulizozitaja mambo yanayotakiwa kuwa covered per se na ukaguzi huu ni yapi, ndio haya tuliyoorodhesha, mpaka hizo reports na nini, wanaangalia vitu vile vyote. Kwa hiyo unayekaguliwa ujipange na vitu vile pale. Wakikuuliza, "Hey, how do you communicate with the IMO?" I communicate with the IMO. Kuna njia nyingi. Ya GICC ni njia mojawapo, lakini kuna njia ya emails na communicate na emails kwa mambo haya haya haya, lakini na upload na ku update information zangu kwenye GICC, kwa sababu ile GICC ina maswali kibao, ina maswali ya hydrography yamo mle, wamekutajia kabisa hydrography, ina maswali ya port state control, umekagua vyombo gani, what were the findings, non conformities kwa ngapi, vyombo vingapi uli detain. Ina maswala ya aids to navigation, ina maswala ya ISPS, ina maswali ya sekta yote, ni mengi, wewe unayajibu tu mle. Inakuuliza swali unajibu, nani director general wasema unajibu, mara mwisho mlifanya kitu gani hivi, ni regulation gani ume ratify unazitaja. Kwa hiyo just sasa lazima awepo mtu ambaye ni makini, ana update every tiny information. Otherwise IMO inakuoneni hamfanyi kitu chochote, kwa sababu wao wakichungulia mle, hata kabla kuja kwa audit, wakichungulia tu mle wanakuta vitu kama fulani hamjavi update, wanaona you are not serious. Kwa hiyo the next thing tunasema ni initial action. Initial action siku zote inapotokea new convention au convention fulani imekuwa amended, IMO inapenda ione how do you incorporate this into your national legislation.
Hicho kilichokuja immediately, kama kuna amendment yoyote imetokea au kama ni new imetokea by new instruments au ni instrument ya zamani lakini kuna amendment imetokea, mfano kama ilivyokuwa STCW ilipotokea mabadiliko ya mwaka 95, haya ilipotokea mabadiliko ya mwaka 2010, unaenda nayo vipi? Yani inakutaka wewe lazima as a nation one uwe tayari, yani uwe ready for to implement na kueffect zile nani hizo into your national legislation. Hiyo ndio initial action. Kwa hiyo lakini how do you go about sasa, hiyo overall strategy yako ndio inaonyesha unaendaje katika kucover hayo matakwa ambayo ya hiyo instrument ambayo iliyokuja. This is the initial action. Kwa hiyo ukipokea immediately ujue kabisa tumeipokea, kama inatokea foreign affairs, labda imetoka nje kapita foreign affairs, ikitoka pale inaenda TASAC, si wizara au inaenda wizarani, wizara inamshushia TASAC. TASAC anakaa kikao kama ni Bagamoyo au wapi, watengeneza regulations, wasipeleke kwa mwanasheria mkuu, ziende wizarani, si zirudi bungeni, ndio mpaka zije tena zimepata approval ziendelee kutumika. Kwa hiyo hiyo process yote wewe uwe tayari una mpango kazi huo kwamba ikija tu instrument inapita channel hii na iwe fast tracked. Kwa hiyo hiyo ndio initial action nataka kuona. Kwa hiyo when a new or amended instrument is in force, the government of that state should be in a position to implement and enforce its provisions through appropriate national legislation and enforcement infrastructure. Kwa hiyo hiyo enforcement infrastructure ndio hiyo channel ambayo tumeitaja inapitia wapi mpaka kuja kufikia kwa hivyo. Lakini sasa katika kufanya hayo lazima nchi iwe na ability, yani katika kufanya hayo lazima nchi iwe na ability ya kupromulgate. Kwa hiyo a state, kwa hiyo tunasema a government of a state should always be in a position to implement and enforce the new or amended instrument to implement hizo provisions, kuimplement na kuenforce provisions, enforce the provisions, yani vile vipengele of the new or amended instrument into its enforcement infrastructure, enforcement infrastructure ambao ndio huo mfumo ambao upo kwamba serikali yoyote inatakiwa iwe tayari, iwe katika position ambayo ya kuweza kuimplement na kuenforce hizo provisions za ama instrument mpya au instrument ambayo imekuwa amended katika ile enforcement infrastructure, yani ule mfumo wa namna gani sheria kwetu zinavyokuwa ratified mpaka kufikia kutumika. Kwa hiyo iwepo hiyo pipeline ya kuweza kuzipokea, kuzichukua hizo sheria kuweza kufanya zitumike. Kwa hiyo hiyo ni initial action inatakiwa taifa lolote liwe lina utayari wa namna hiyo, lakini ili kuweza kufanya hivyo lazima kwanza iwe ina ability to promulgate. So in order to do that, lazima hilo taifa liwe lina ability to promulgate, kama tulivyosema mwanzo, hizo sheria zenyewe inazipromulgate vipi? Lakini pili, inatakiwa iwe na personnel, watu ambao wataalam well versed in maritime expertise, maritime expertise, watu wawe wamewaiva, wamebobea kwenye mambo, kwa sababu otherwise ndio nilivyotaja zile differences. Mtu hajui difference ya GM, yani hajui hii GM hii ni general manager au ni metacentric height. Sasa yule inapokuja kitu kama hiki anaambiwa hiki ni cha haraka, hawezi kufeel because it is the wearer who know where the shoe pinches. Aliyevaa kiatu always ndio huwa anajua kinabana wapi, lakini mtu kama yule anaona hawa nao bana kila siku wanaleta manani, hajui hiki ni kitu cha kimataifa, kwa sababu nia ya IMO tulieleza kule mwanzo ni kuweka international standards, ina harmonize kwa tuwe tuna international standards sote tuweze. Sasa wanazileta zile ili wote tuende sawa. Huyu anaweza kaona kama usumbufu, kila nikaa siku mbili tatu, mara kuna protocol imetoka, mara kuna resolution gani nini, anaona kama it's a kind of headache. Lakini pana legal basis of enforcement into national legislation.
Utaratibu mzuri wa namna ya kuziingiza hizo sheria katika sheria zetu za ndani ya nchi kuweza kutumika. Haya, baada ya initial action ya kwamba kuwa in a position, yani lazima kama taifa liwe katika position ya kuweza kuimplement na kuenforce provisions za hiyo new au amended instrument. Taifa liwe na utayari huo, lakini ili liweze kupata huo utayari, it needs to have ability to promulgate the laws. How do you circulate the laws? Lakini you need to have personnel who are well versed in maritime expertise, watu ambao ile maritime expertise yenyewe wanayo, wana utaalamu wa masuala ya maritime, sio mtu ambaye anabahatisha bahatisha wana Google Google, lakini uwe na legal basis ya enforcement international legislation, uhalali wa kuichukua hiyo sheria na kuingiza katika national legislation yako. Hii ilikuwa ni item number 5, initial action, lakini kuna item number 6, communication of information, pamoja na saba ambayo itazungumzia masuala ya records. Kwa hiyo hivi in a nutshell it's very important watu at least kuwa na a glimpse, kuwa na kamwanga mwanga ka haya mambo. Mtu asiwe dull kabisa, sema tu ni mambo ya kuachia wanasheria. No, at least you know something. Watu wana influence tofauti, wengine ni baba zao, kwa sababu viongozi wote, nani pale asiyekuwa na mtoto? Mama Samia ana watoto wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu ana watoto wake, Mheshimiwa Makamu wa Rais wana family members. Wakati mwingine wanaweza kuwa wamekaa nyumbani kupitia mazungumzo yale, labda hakuyapata kwa formal, hakuyapata kwa njia ya utaratibu wa kawaida, akayapata kupitia mazungumzo na familia yake. Hivi kuna kitu hiki, kumbe tunakwama hapa, akaanzia pale. Kuna taarifa za habari ngapi ITV wametoa, alafu unasikia taarifa ya habari inafuata kufuatia ITV kureveal 1 2 3 4. Kuna mtu alienda kukabidhiwa nyumba na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Tanga kule, binti mdogo, wakati ule Mheshimiwa Magufuli ndo president. Yule mlemavu ali complain hali ya hewa mbaya, hali ya maisha mbaya, wazazi wake dhaifu, na yeye ni mlemavu wa kusukuma kwenye kakiti kale, anavujiwa. Akasema na mimi hata serikali ingeniona akafanya hivi. Mheshimiwa Kassim akasikia, akatekeleza lile, akajengewa nyumba. Ina maana ITV singe. Kwa hiyo through this, huyu mwingine anaweza kaokota ka information, ama yeye mwenyewe direct akasikia, hivi kumbe kuna hii kitu, mbona nilikuwa sijui. Akamuuliza mhusika, Mheshimiwa Waziri, kuna kitu nimekisikia kwenye mtandaoni kinaitwa Triple I Code, hebu niambie ni kitu gani hicho? Ndio mambo yakaanzia pale. Na je, status yetu ikoje? Tulishafanyiwa audit. Je, zile findings zilishakuwa attended kwamba sasa hivi tuko safi, au bado tuna snags ambazo zinahitaji power ya serikali kupush kutoka hapo zilipo? This kind of. Kwa hiyo sasa sisi mabaharia tusiishie kutangaziwa kazi tu. Yaani tuone tangazo likitolewa kwamba bana kuna kazi Saudia ndio tuone, lakini kujua hivi pia kwa sababu fate yetu iko hapa. Hebu jaribu mfano, assume to fail audit za IMO, what next? Sisi tunakuwa blacklisted. Sasa ukishakuwa blacklisted, hiyo COC yako utaenda nayo Saudi Arabia. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hivi ni muhimu sisi tukawa tunavisikiliza na kuona tunafanyaje kazi. Communication of information is item number 6. Hii tulisha exhausted sana. Tumeitaja kuhusiana na masuala ya JISIS, na tunasema the state should communicate its strategy including information on its national legislation to all concerned. Kwa hiyo the state has to communicate its strategy. Kama nilivyosema, ile strategy ukishaitengeneza, miongoni mwa watu utakao supply ni IMO, waone ile overall strategy yako ikoje, lakini una communicate ile strategy to IMO pamoja na all concerned, na wale wengine wanaohusika, all concerned, kama hizo, kama ni administrations au ni nani, unaona, pamoja na zile hizo. Kwa hiyo una communicate hiyo pamoja na zile national legislation zako, hii strategy na national legislation zako, sheria zako unazicommunicate to IMO pamoja na all concerned. Lakini how do you communicate? You can use the JISIS, ukazitia mle, ukazi upload na wale watu wakawa wanazipatia. Kwa hiyo kucommunicate ni lazima, na katika audit wanaangalia hiyo hizi registration. Ukishamaliza mambo yako kule, umesha ratify, unawapa feedback IMO, unazicommunicate kwamba sisi tumesha ratify MARPOL, tumesha ratify MLC, tumesha ratify C nini. Lazima uambie, kwa sababu usipowaambia how do they know kwamba wewe tayari umesha nani? Kwa utawaambia na utazi upload mle. Ya saba sasa ni kuhusu records. Item namba 7 ni kuhusu records. Records kama tulivyozungumza kwa darasa letu la mwanzo, without proper recording, bila kuwa na proper records hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Lakini record yetu inataka documentary proof.
Evidence, yani kuweza kuestablish evidence ya vile vilivyofanyika. We need to have records so as to establish and maintain evidence. To establish and maintain evidence. Evidence ya kama hiyo ni utekelezaji wa regulations. Establishment, to establish and maintain evidence of implementation of IMO instruments. You need to establish and maintain evidence of implementation of IMO instruments. Lazima rekodi ziwe. Lakini hizo rekodi sasa zina sifa zake. It has to remain legible, ziwe zinasomeka. Hizo sifa za hizo records zi remain legible, ziwe zinaweza kusomeka, legible, ziwe zinaweza kusomeka, lakini readily identifiable, zifahamike. Mtu akisoma haraka haraka anaelewa, sio mtu akaanza, lakini ziweze kuwa retrievable, ziwe easily retrievable, kiurahisi. Mtu akitaka kuretrieve sio mpaka atumie nyundo kuziretrieve, manake kukiretrieve ni kitu kama kuki restore, kama kimewekwa sehemu kukitoa tena hivi ndio kuretrieve. Ya Kiswahili sometimes we are handicapped with the vocabularies. Kwa hiyo kiwe easily retrievable, lakini ziwe readily identifiable, lakini ziwe legible, ziweze kusomeka. Usiweke kitu ambacho baada ya muda fulani mtu hawezi kukisoma. Na pia kuwe kuna documented procedure to be established to define control. Kuwe kuna documented procedure to be established. When a documented procedure to be established to define kama control ya hizo nani, to define control needed for, to define control needed for identification. Naandika tu kifupi kusema ID kwa sababu kusema ID card mtu anajua identification card. Kwa hiyo identification ya hizo records, mtu aweze kuidentify hizo record, lakini pia kuna storage. How do you store? Unaweka kwenye soft copy, kwenye diski au kwenye nini? Storage. Lakini pia ile protection ya hizo records zako, how protected they are. Mtu anaweza akatia akachipi na akaweka virus protection, kama ni system ina antivirus ya kutosha au na nini. Lakini pia retrieval, lazima pana ile hiyo retrieval kama tulivyoeleza mwanzo, how to retrieve them back, ile retrieval process unapotaka kuzitoa tena. Lakini retention time, you retain them for how long? Mara nyingi ripoti nyingi zinakaga 3 years, baada pale unapeleka kwenye archive. Unaona? Kwa hiyo retention time ya hizo retention time ya hizo records zikae muda gani, kwamba una retain for 3 years au na disposition of records, kudispose, ile disposal unazidispose. Maana kama retention ni 3 years, after the 3 years una dispose. Maana huwezi kuendelea kurundika vitu vya miaka 100, utatunza kitu fulani then after. Kwa hiyo sasa unakuta katika records ni hivi. You need to establish records kwa sababu gani? Ya kutoa evidence, ya kutoa documentary proof. Ndio we need to keep records. Kwa hiyo hata IMO akija wataangalia hizo records. Kwa hiyo ukisema kwamba okay, mimi vyeti natoa baada ya kupata statement kutoka DMI, wataangalia hapa, afu watakuja na DMI. Wewe DMI unatoaje? Au wanaandaa statement ziko wapi? Wanaziangalia, wanaangalia na kile walichokiona kule TASAC, waone hiyo system ina communicate. Lakini wakaona mtu kapewa COC, hakuna document yote kutoka DMI, watasema nchi yenu inauza vyeti. Unaona? Kwa hiyo lazima pawe na hiyo procedure na isimamiwe, isiyo ya kurukaruka. Iwepo procedure na isimamiwe. How do you na watakuli, haya yote ni maswali. Identification ya hizo records, identification maana yake ni kwamba je, mnatumia mfano kama control number hizo ziko nani, ziko na ile tunaita control document number. Unakuta mfano kama unakuta kuna vinamba vimeandikwa labda IMS dash 0 ngapi ngapi, mnatumia hiyo au mtu anajishukulia karatasi yote tunaanza akachomeka.
Katika namna ya control. Je, au mnatumia muhuri wa moto au mnatumia nini? Mnaweza mkaitambuaje kama hii ni kweli genuine imetoka DMI na haikutoka mkunguni? Lazima kuwe kuna mfumo fulani ambao na wao wakiangalia wanasema kweli kitu tunaweza control. Vinginevyo unaweza kuwa na chuo na kuna wanufaika wako mkunguni wanatengeneza certificate, wanatoa graduates, mtu anaenda na ground mail ya mtu, akiangalia hivi anaonekana katokea DMI, kumbe hakupita DMI. Kwa hiyo DMI watakuwa na mfumo wao wa kucontrol na TASAC itakuwa na mfumo wake wa control, alafu ile mifumo yote inakutana kule, wote wanatambua. Mtu akiona anajua hii TASAC anajua hii document imetoka DMI na hii signature kweli ni ya Dr. Gurumo, hivyo vitu vya namna hiyo. Lakini last point yetu ni improvement. Kama nilivyosema mwanzo, popote palipo na audit huwa pana room for improvement. Mfano, una mfumo wako, zile measures unazochukua katika kuimplement IE triple I au nani IMO instruments, unaangalia the whole process. Mfano kama pale tulizungumzia administrative procedures, are they adequate enough katika kutekeleza hizo IMO instruments? Je, kama pana kitu fulani kinakwamisha, mfano tulizungumza previously ratification process, tukifika bungeni sometimes panatokea ucheleweshaji kwa sababu nini? Labda wale watu hawafahamu. Sasa wewe unatakiwa uestablish uone, okay, kama hii kitu kikitoka leo, labda MLC imetoka leo ikakaa 11 years ndio watu wakaratify, kila ikienda bungeni nagonga mwamba nagonga mwamba nagonga mpaka 11 years. Sasa unajiuliza kwamba what was the problem? Ah, ilikuwa ni uelewa. Weka seminar. Yaani lazima uweke na ile tunaita kama corrective action sort of. Lazima uwe na corrective action kwamba hiki kilikwama kwa sababu hii. Sasa corrective action yako ni nini? Au ndo kama kwa lugha nyingine tuite kama mitigation, kama ni riski maana una mitigate. Unaweka mitigation kwamba kama kilikwama basi tuanze awareness mapema. Kwa kinatoka kitu mnafanya awareness, watu wanaelewa, kikifika kule red carpet. Kwa hiyo improvement ya the whole process, wapi palikwamishwa na kitu gani, mnaona, ili tuweze kupita salama, ili tuweze kuimprove sasa, angalau sasa muda uwe mfupi, tufanye nini? Kama ni kufanya uelimishaji, kama kufanya ni awareness, kama ni kumuona mtu kumuuma sikio, kama penetration, zote zinaruhusiwa. Labda kuna mtu fulani anakwamisha isifike kwa mkubwa fulani na nyinyi hamwezi kumfikia, mnatumia penetration. Mnamuona mtu fulani, mnaenda na document yenu blindly, bwana mzee, kuna 1 2 3 4 lakini imekwama hapa. Huyu mtu ndo ingesha kufikia huko saizi tungezungumza mambo mengine. Ah, ni hivi tu. Kwa sababu kashaumwa sikio, anasema sasa ileteni tena kwa procedure za kawaida, alafu nitamwambia asubmit. Kwa hiyo mkileta, yule anamuinulia simu, bana, umepokea kitu fulani kutoka sehemu fulani, yule naye anastuka sasa, ah, huyu mzee kajua, kweli mzee nimepokea, lete mezani hapa. Mna solve bila uadui. Kwa hiyo improvement ziko za aina nyingi. Kwa hiyo taifa inapo katika ku effect hizi IMO instruments lazima itakuwa ilikutana na challenges fulani fulani, lazima. Hakuna kitu huwa kinaenda smooth tu hivi. Sasa zile challenges ulizokutana nazo ili zisirudie kukukwamisha tena, lazima uone una improve vipi, uweke corrective action. Na hiyo corrective action utakayoiweka lazima na yenyewe iwe reviewed. Una review hiyo corrective action, isiwe tu hiyo kwamba umeshaiweka leo corrective action basi once and for all. No, zinabadilika. Ina maana baada ya muda fulani, je, corrective action is it still adequate? Unaona kama kuna vitu fulani tena vimebadilika, labda regime imechange. Mwanzo tulikuwa tuna Mheshimiwa Magufuli, sasa hivi tuna Mama Samia. Wote mwanzo walikuwa pamoja, lakini unataka kuniambia attitude ya Magufuli na Mama Samia ziko sawa? We differ. Hata kama wangezaliwa identical twins hivi, kuna vitu fulani watatofautiana. Sasa kwa hiyo kama kuna attitude fulani, kama kuna regime fulani imebadilika, kuna vitu fulani navyo vitabadilika. Unaona, unaweza kukuta vitu vingine vikaenda kwa upande huu, vitu vingine vikaenda hivi, vitu vingine visiwe kipaumbele kwa regime fulani, vitu vingine vikawa kipaumbele kwa regime fulani. So you have always a room for improvement. Na katika room for improvement unatakiwa uwe na amongst hizo rules of room for improvement uwe na continual training. Continual training. Watu wao wanafundishwa kama kwa kutumia ni seminar au kama utawafundisha namna gani, lakini continual training on your maritime safety and pollution prevention. Prevention kama ndo mambo hayo makuu lazima viwepo katika kufanya hiyo improvement, lakini pawe pana regional and national drills. Mfano kama masuala yakiwa ni ya pollution, basi lazima pawe pana regional and Hizo national, kama ni drills au kama ni exercises kwa masuala yanayohusu ama pollution au masuala ya search and rescue. Matokeo kuna region ina maana kama eneo lenu, kama ni East Africa au nchi fulani za Afrika, lakini national ni ya nchi, ndani ya nchi yenu. Hivi vitu sasa vile ambavyo ni practical vya kufanya pia vinasaidia katika kuimprove mambo fulani fulani. Lakini wakati mwingine kuna masuala kama masuala yanayohusiana na fullest implementation, mtumie rewards, use of rewards. Ndio maana unaona kila wakati unaona to some shipping companies au seafarers. Unaona kila wakati tukiwa tuna Seafarers Day au tuna Maritime Day, huwa tunatoa zawadi, huyu aliokoa watu, huyu si alifanya kitu gani, huyu. Those rewards zinawafanya na wengine nao wa improve utekelezaji wa hizo sheria za kimataifa. Kwa hiyo inawafanya kwa sababu ni recognition, mtu anakuwa recognized hata kama hakupewa pesa, akapewa cheti au hata akatamkwa tu kutajwa, bana huyu alifanya kitu fulani, ile inamjenga na inamfanya na mwingine naye ajifeel anahitaji kufanya kitu kama hicho ili naye aweze kuwa recognized. Lakini zaidi ya haya tunahitaji kureview na kuanalyze non-conformities. Tunahitaji kureview and analyze non-conformities. Mfano, ulikaguliwa na IMO ukakutwa na mapungufu fulani fulani, ukikaa kimya, do you think you will remember those? Unaweza ukayasahau. Una review kuangalia, tulikutwa na non-conformity, labda hatuna wataalamu. Sasa the status, how is the status now? Do we have the wataalamu? Tunao, kwa sababu tulikwama, tunaambia wataalamu hatuna, tunao. Labda ndo tunaendelea kuwapika, tunaendelea kuwa train, wanaendelea kufanya sea time, au tunaendelea au hatuna. Sasa tunafanyaje na ukaguzi unakuja? Unaona, kwa hiyo tu recruit immediately. Na ku recruit unaweza ku recruit hata mkataba ili ile age, kwa sababu kwa mujibu wa utumishi wao wana recruit mwisho mtu mwenye age ya miaka 40. Lakini ukiweka kwa mkataba ambaye labda 5 years wewe anaweza kufanywa hata mtu na miaka 55 ili aende mitano kwa ajili ya 60. Kwa maana ya kwamba wale wanapokuja kukagua wanakuta una personnel ya kutosha. Kwa hiyo hizo ni katika una review na kuanalyze. Ku review unazipitia, lakini ku analyze, kuzichambua kwa kina non-conformities ambazo labda ulikutwa nazo. Lakini na ile implementation necessary implementation and implementation the necessary corrective action. Unapitia, unaangalia hiyo implementation ya hizo IMO instruments na corrective na necessary corrective action. Pia unapitia implementation, kwa sababu implementation ishaanza, kwa hiyo I moja na wao implementation ya IMO instruments and necessary corrective action. Unajaribu pia kureview, kuangalia how far have we gone through implementing the IMO instruments. Unaanza moja moja. MARPOL ina 6 annexes. Annex 1 tumefanya nini? Annex 2, Annex 3. Je, mnaona mfano saizi kuna issue ya Annex 6 hiyo ya masuala ya air pollution. Wanataka low sulfur fuel. But huku kwetu low sulfur, kwa sababu unapopunguza sulfur maana yake una refine mafuta zaidi and you're making it more expensive kulikoni yale ambayo yenye sulfur ya kutosha. Sasa kuna issue ya kutumia hizo scrubbers. Kwa hiyo unakuta sasa meli inapokwenda kutoka mfano huko kwetu ikienda Europe au America, wale wanatumia low sulfur fuel oils. Kwa hiyo unakuta sasa pana shida kwa sababu hizo low sulfur fuel oils sisi huko hatuuzi, utamuuzia nani? Maana yake ni very expensive na meli zinakuja huku nyingi zinatumia hizo mafuta ambayo yana element fulani ya sulfur. Kwa hiyo unakuta unaangalia sasa hapa kwenye annex sisi tunatokaje? Tumeweka regulation zipi? Kama mmeweka regulation lazima mtimize. Kama mmesha ratify na mmeset regulations, ina maana sasa meli zenye low sulfur, zenye kiwango kikubwa cha sulfur zisikanyage hapo. Unaona? Lazima muweke. Kwa hiyo yale yote mnayaangalia kwenye SOLAS chapter 5, chapter 5, tume implement nini? Tulikwama wapi? Na muweke necessary corrective action. Kwamba hapa tulikwama hivi, VGM tunakwama mizani, tuweke mizani. Kwa hiyo gari ikija inapimwa uzito wake na hiyo wa container, wanajua uzito wa truck ni huu, wa container ni huu. Kwa hiyo wanajua Kwamba sasa hii gari, kwa maana container yenyewe kama yenyewe na mzigo wake ni tani 40 na sio tani 25 kama alivyo declare, kwa sababu gari lina tani 11 au tani 8 na hii container labda ina tani 40 na ndio inatoa 50 plus. Sasa kama gari ina tani 10, hii 50 plus maana yake container ina tani 40. Kwa hiyo mnakuwa mmeshafahamu vitu vya namna hiyo, mnaweka corrective action. And lastly, hiyo corrective action yenyewe nayo inatakiwa kuwa reviewed, kwa sababu kama nilivyosema, corrective action ya wakati, mfano labda ulikutwa na gap katika security, say ulikutwa na gap katika masuala ya security. By that time there was no invention of drones, hakukuwa na drones. Sasa tuna drone. Unafikiri corrective action hii ulioweka ya mtu kusimama katuna hivi na msuli without putting the cameras, without putting sensors na nini, itasaidia? Atakaa na misuli yake na dude la kuzuia risasi hapa, kale ka drone kana mchapa risasi hapa, ambapo hawezi kuweka chochote, na mnakuta mtu kaumia. Sasa mnatakiwa kujiandaa na hiyo teknolojia, tuwe na vitu vya kusense hizo drone na kuzi deactivate au kufanya decoding ya kama kenye kametumwa hivi, wewe ukatume the other way, kuka disarm kama kamepewa kitu. Nakumbuka it was last year or 2 years ago, kuna meli moja ya Iran ilitumbukiziwa bomu kwenye funnel yake na drone. Meli ya mafuta, ka drone kakatumwa kakadondosha bomu kwenye hiyo bomba la mafuta, hakutoka mtu mle, big explosion. Kwa sasa, je, are we prepared for hizo drones katika mambo yetu ya security? Kwa hiyo ndio maana sasa corrective action hii na yenyewe nayo sio static, itakwendana na wakati uliopo. Wakati ule palikuwa na hiyo mtu akisimama hivi watu wanakimbia wanaogopa. Sasa hivi hata tune awe mkubwa kama mlango, ka drone kakija akaangalia ukubwa wake, yule kule anakatuma kanafanya lolote, hata kunyenyuliwa mwenyewe. Kama ni drone kubwa yale yanayonyenyua magari yako, madrone mengine nchi za wenzetu kipaki vibaya, linatuma drone linainua gari yako inapelekwa scrap ya duka lipe. Sasa huyo mwenyewe aliyetuna hivi anainuliwa na drone na mkuta katupa baharini. Kwa hiyo hiyo corrective action iendane na hiyo sasa hali ya wakati huu. Naona. Kwa hiyo baada ya kusema haya, hii ndio kwa kipengele chetu cha mwisho. Ndio maana nilisema kwa leo hii tuzungumzie tu part moja, kwa sababu hii part moja na tumeipitisha haraka haraka, kwa sababu ili somo ni la kuwapa tu watu awareness. Ili angalau wale watekelezaji wanaosimamia hizi IMO instruments at least waweze kupata, wao wenyewe watekelezaji wanafahamu haya, lakini na watu wengine nao wapate cha kuchip in, lakini kuna wengine hawafahamu, wako kwenye hizo taasisi lakini wana knowledge gap kama tulivyozungumza. Labda unaweza kukuta mtu ana knowledge gap ya kitu fulani. Sasa through this anaweza naye akareview, labda mfano overall strategy ilikuwa sio adequate, kwa hiyo anaweza kai review ile overall strategy kama tulivyokuwa tumeona, wakaweka inputs zingine ili ziendane na masuala yalivyo kwa dunia ya leo, basi ili nchi yetu iweze kusonga. Kwa leo hii niseme kipindi chetu cha Safiri na Merikebu kitie nanga kuishia katika point namba 8 ambayo tumecover ile part 1 ya Triple I code ambayo inazungumzia common areas. Tukisema common areas maana yake ni areas zinazogusa flag state, coastal state na port state. Mlikuwa nami Captain Konsi Mgawe, niwatakie utazamaji mwema wa kipindi cha Safiri Salama na Merikebu. Bye bye.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, ni matumaini yetu umefurahi sana na somo la leo la Triple I Code kutoka kwa mwalimu wetu Captain Cons. Lakini sio tu umejifunza mambo mengi mengi sana, na sio tu mabaharia au maofisa hata mbalimbali ambao sio mabaharia, pia somo letu hili limewahusu na mmejifunza vitu vingi sana. Hatuna mengi, Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kubonyeza subscribe na alama ya kengele, na ikiwa tu umefurahishwa na somo letu, basi kumbuka kubonyeza like. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.